Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuwa mke wangu wa ndoa, nafanya agano hili Mungu akiwa shahidi na mbele mashahidi hawa wote, na kwamba wewe tu ni mke wangu wa ndoa, nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu hadi kifo kitutenganishe.
Kuwa mke wangu wa ndoa. Agano hili Mungu akiwa shahidi na mbele mashahidi hawa wote, kwamba wewe tu ni wangu wa ndoa, nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu, tenganishe.
Nitakupenda, ninakuheshimu, nitakulinda, nitakutunza kama Kristo na kanisa.
Nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda, nitakutunza kama Kristo na kanisa.
Nitawaepuka wengine wote duniani na kuambatana na wewe tu.
Nitaepuka wote duniani na kuambatana na wewe tu.
Ninawacha leo, wazazi wangu wako hapa, nitaambatana na wewe na hakuna mtu mwenye amri juu ya mwili wangu ila wewe tu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Nawacha leo hapa, kuambatana na wewe, na hakuna mtu mwenye amri juu ya mwili wangu ila wewe tu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Piga makofi na vigelegele kwa wingi. Mikono yako. Mimi Eni, anza upya. Mimi Eni nakupokea wewe Aristote kuwa mume wangu wa ndoa. Nafanya agano hili Mungu akiwa shahidi na mbele ya mashahidi wote ambao wako hapa, kwamba wewe tu ndiye mume wangu wa ndoa, nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu hadi kifo kitutenganishe. Nitakupenda, nitakutii, nitakuheshimu, nitakulinda na kukutunza kama Kristo na kanisa. Nitawaepuka wanaume wengine wote na kuambatana na wewe. Ninawacha leo wazazi wangu, ninaambatana na wewe, na hakuna mwenye amri juu ya mwili wangu ila wewe tu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pigeni makofi, pigeni na naokupokea msimamizi Yosefu na Jesi kuja hapo, piteni kule kwenye ngazi, tuleteni mtoto wangu wewe, kanyaga hapo, nakupa agano la ndoa kwa ajili ya Aristote, agano la ndoa kwa ajili ya Emi, pamoja na kule na wako watasaidia kusoma. Ataanza atamshikilia yeye, atasoma, atamshikilia yeye, atasoma ni agano na pete. Kabla hajasoma, naomba mchungaji abariki pete zenu. Mchungaji kiongozi, tafadhali ushuke, bariki pete pale kabla hujaanza. Kiongozi shuka pale, naomba pete kama mnazo, atazibariki baadaye aweze kufanya kazi nazo.
Makofi bibi. Mchungaji mwanaume. Mchungaji anafunga mtoto hapa. Mchungaji mchungaji bado. Kwa sauti msome.
Mimi Aristote Makobe, pete hii. Mimi Aristote Makobe, pete hii na kuvika wewe Eni Michael, ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu ya kukupenda bila kukoma mbele ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakishuhudia katika agano isiyoweza kutenguka na neno la Mungu, na liwe mwongozo wetu ili
Mvike pete. Mvike. Makofi kwa wingi. Pigeni makofi tena makofi. Eni karibu.
Mimi Eni Michael, pete hii na kuvika wewe Aristote Antonio, ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu ya kukupenda bila kukoma mbele za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakishuhudia katika agano lisiloweza kutenguka na neno la Mungu, na liwe mwongozo wetu ili tudumu katika ndoa yetu takatifu, ndoa yetu Roho Mtakatifu unisaidie katika jina la Yesu.
Pigeni makofi kwa wingi. Pigeni makofi na vigelegele kwa wingi. Naomba msimame hivyo hivyo. Naomba wazazi kama wako wapande mwenyewe waje hapa mbele. Wazazi baba na mama waje hapa, upande wa mke, upande wa mume na upande wa mke. Waje pale mchungaji, kama kuna mchungaji ndani wa kanisa lolote, mchungaji, mwinjilisti, khalifa au mkunga, aje hapa mbele. Mchungaji yoyote alipopata mafuta, mwinjilisti au mwalimu, nabii au mtume, aukaribisha mbele hapo ili waweze kuombea ndoa hii. Joseph, mke upande huu, mlezi mkono huu, nyosha mkono kwa ajili ya mtoto wako hapo. Wageukia watoto, naomba kuwabariki watoto. Na wewe angalia, Haya. Tunakiokota kuongoza mwende, kila mmoja aombe anavyoweza. Kadiri Mungu atakavyokuelekeza. Ngoja kwa baba ashuke hapo. Acha baba ashuke, atabariki mtoto wake pole pole. Anakaribisha ingia hapo. Karibisha ingia hapo.
Mkono na ndoa hii, tamka chochote kizuri kwa ajili ya familia hii, kwa ajili ya ndoa hii. Haya, mwanzeni kiongozi sasa.
Baba mbinguni, ulituchagua kama ulivyosema Yohana 15 mstari wa 16, ni wewe umetuchagua, wala sio sisi tumekuchagua. Mikono hii tunainyosha kwa ajili ya watumishi wako Aristote na Emi, iwe ni ishara tu, lakini ni mkono wako mwenyewe. Waguse watumishi wako hapa, uwabariki, uwalinde, uwakinge na roho zote za uovu, kama neno lako limesema Zaburi 101 mstari wa 8. Roho zote za uovu zisiwaguse watumishi wako, zikae mbali na wao, wawe na amani na furaha katika ndoa yao. Kila wanapofanya chochote kile kiwe ni cha baraka. Watangulie ukipitia neno lako Kutoka 23 mstari wa 20, malaika kila wakati wakae wakiwatunza na kuwalinda na kuwakinga na roho za uovu na kuwaongoza njia iliyo salama, kuanzia wenyewe mpaka familia zao. Familia zao na wao wenyewe wawe vichwa vya kufikiri na kupanga. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 13 umesema utawafanya kuwa vichwa kwa sababu wametii amri yako, wamefanya kama ulivyotoa agano, wanatakiwa wakae pamoja, ndivyo walivyofanya. Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 umesema Aristote anatakiwa akae na mke wake mwenyewe tu, na Emi naye akae na mume wake mwenyewe tu Aristote. Baba, na iwe hivyo, watie moyo huo, wawe na furaha na amani kwenye ndoa yao, kuonyana, kufundishana na kuongozana katika maisha mema. Tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amina.
Unaweza kwenda sehemu zenu. Naomba mwende sehemu. Mheshimiwa mwenyekiti, anapita huko kwenye ngazi pale, anaenda. Anapita kwenye ngazi pale. Naomba kanisa msimame. Watu wote wanaofurahi ndio wanaofurahi ndoa hiyo.